Neno letu la siku ya leo linaongea juu ya, kwa kimombo, breaking limitation to break the record. Breaking limitation to break the record, ama kuvunja vizuizi kuweka rekodi. Amen. Kuvunja vizuizi kuweka rekodi. Kuvunja vizuizi kuweka rekodi. Kuvunja vizuizi kuweka rekodi. Ninapoongea juu ya kuvunja vizuizi, vizuizi ni nini? Vizuizi ni zile vitu ambazo tumewekewa mbele yetu tusiweze kupita kuendelea. Vizuizi ni zile vikwazo ambazo zimewekwa katika maisha yetu kutuzuia kupata mambo fulani ama kupokea jambo fulani katika maisha yetu. Nao kuweka rekodi ni nini? Kuweka rekodi ni wakati unafanya jambo ambalo hakuna mtu mwingine ashailifanya. Kufanya jambo ambalo umevunja kile ambacho kilikuwa kimefanywa na hapo nyuma unakifanya kikiwa cha kiwango cha juu zaidi. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo ninapoongea juu ya kuvunja ama kuharibu vizuizi na ili tukaweze kuweka rekodi ama kuvunja rekodi zetu, ni kumaanisha ya kwamba kunao mambo ambayo yanawekangwa mbele zetu tusiweze kuenda pale mbele. Kuna mambo ambayo yamewekwa mbele zetu na ili tusiweze kuendelea. Kuna mambo ambayo yamenenwa juu yetu yanayotuzuia kuendelea. Kuna mambo ambayo imeweka kama vizuizi inatuzuia to achieve what the Lord has made for us. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tunaenda kuongea kwa ufupi, na ninajua ya kwamba utaweza kushika point. Kaa ukiwa connected, usijaribu kupitwa na neno. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuangalia ni kwa nini tuseme hatutaendelea, ama kwa nini upate katika maisha yetu hatuwezi tukaendelea pale mbele. Ni kwa nini basi tunakaa tukiwa maisha yetu hayamo vile tungetarajia yakawe? Ni kwa nini basi tumeokoka na katika maisha yetu hatujafikia viwango zile ambazo zimewekwa juu yetu? Ni kwa nini? Kwa sababu kunazo barriers, kunazo vitu ambazo zimewekwa mbele yetu. Tunapojaribu kuinua mguu kuvuka pande ile ingine, unapata haziwezi zikaturuhusu kupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu nayo kunao mambo ambayo tunafaa kuzingatia na ili tukaweze kufanya juhudi juu chini kwenda na kuvuka kile ambacho tumezuiliwa kuvuka. Fungua katika Biblia yako katika kitabu cha Mathayo. Matthew 19, nitasoma mstari Mathayo 19 mstari wa 23. Nitasoma mstari michache mpaka mstari wa 26. Na naomba Pastor ukinisomea na Kiswahili ninaweza furahia na ili
Mathayo Mtakatifu mlango wa 19 kuanzia mstari wa
23 mpaka 26.
kuanzia 23 23 hadi 26.
Nataka usikize.
Nitasoma. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Mm-hmm. Amen. Mm-hmm. Mm.
Mstari wa 24, nawaambia tena ni rahisi sana, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mm-hmm.
25, wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, Ni nani basi awezaye kuokoka? 26. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Kwa Mungu yote yawezekana, lakini kwa wanadamu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea juu ya kuvunja vitu ambazo zinatuzuia kuendelea, jambo la kwanza unafaa kujua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambayo ni Mungu wa mambo ambayo haiwezekani. God of impossibilities. Haleluya. Jambo la kwanza tunafaa kujua ni ya kwamba tunatumikia Mungu ambaye ni Mungu wa mambo ambayo haiwezekani. Amepeana example pale ya ngamia na sindano na umesikiza vile amesema. Lakini sitaki tuangalie zaidi juu ya hiyo example alipeana, kwa sababu ilikuwa mfano akijaribu kuelezea kama vile ngamia haiwezi ikapita katika tundu la sindano, kwa sababu tundu la sindano ni ndogo na ngamia ni kubwa. Alikuwa anapeana kama parable, akitaka kumaanisha yale mambo ambayo mnayaona haiwezekani kwake, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kama yale mambo ambayo kwetu haiwezekani ama kwa mwanadamu inawezekana, ni kumaanisha aje? Ni kumaanisha ya kwamba kuna vizuizi ambazo tumewekewa mbele zetu, na tukiziangalia hakika tunaona hii mimi siwezi nikaivuka. Ukiangalia unaona hakika sina nguvu za kufanya hili jambo lililo mbele zangu. Hakika unaangalia unaona kile kizuizi kilicho mbele zako ni kikubwa vile hauwezi ukaenda mbele na huwezi ukasonga mbele. Lakini maandiko imetuambia ya kwamba kama unataka kuharibu ama kuvunja zile vizuizi ambazo zimewekwa mbele zako, jambo la kwanza unafaa kwa mawazo yako na akili yako na roho yako kujua ya kwamba Yesu akasema yeye ndiye yule anafanyanga yale mambo ambayo kwa mwanadamu haiwezekani. Kwa hivyo kama Mungu wetu anafanya yale mambo haiwezekani, ni kumaanisha ya kwamba zile mambo ama yale mambo ambayo yako mbele zetu ambazo ni vizuizi zinaotuzuia kufanya jambo fulani, tunapokuita huyu Mungu ambaye ni Mungu wa kuondoa yale mambo kwetu hatuwezi tukayaondoa, yeye ako na uwezo wa kuyaondoa na kufanya uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba jambo la kwanza ni kujua ya kwamba yule Mungu ambaye tunaabudu ni Mungu wa mambo ambayo haiwezekani. Hiyo ndio jambo la kwanza unafaa kujua. Na jambo la pili ile unafaa kujua ni ya kwamba kunaye Mungu. We must know that God gives us strength to overcome all the limits ama the limitations. Ama Mungu ametupea nguvu za kuvunja na kupita ile mipaka ambayo tumewekewa kupitia kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mchungaji ufungue Philippians 4:13. Nisomee tu kwa haraka. Wale wanaandika andikeni, sababu nataka kuongea hizo pointi zikiwa tano tano, na ili nikaweze kushikanisha kile nataka kuachilia kwako ukaweze kukishika. Philippians 4:13. Nimesema point number 2 ile itatufanya tuweze kuvuka mipaka ama tuweze kuvunja kile ambacho tumewekewa mbele zetu na maadui zetu, ni ya kwamba tunafaa kujua Mungu anatupea nguvu ama strength to overcome ama kushinda kile ambacho kimewekwa mbele zetu. Tusomee Philippians 4:13. Hiyo ni mstari wa Sunday school.
4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yaani hakuna chochote ambacho hauwezi, kwa sababu aliye ndani yako ndiye akutiaye nguvu. Ukishikanisha na hapo tumesoma katika Mathayo, naye Mungu ako karibu na wewe kukufanyia mambo yote yale ambayo wewe kwa uwezo wako hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tunataka kuendelea mbele, kama tunataka kushinda na kuharibu vizuizi ambazo tumewekewa juu yetu, tunafaa kujua ya kwamba aliye ndani yetu ambaye ni Yesu ako na uwezo wa kutufanya na kututia nguvu kuyafanya yale yote ambayo kwetu haiwezekani.
Amen.
Andiko inasoma in Isaya, hiyo sitasoma sababu inaongea kitu moja. Isaya 40:31 unaweza andika ya kwamba alama mwetelamu ya inime ubababi na wo mwe Yesu na time huwa wanakuwa renewed every day, wanaongezewa nguvu kila siku.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba watakimbia na hawatachoka, wakati wataingia katika mashinda hawatakosa kuendelea, kwa sababu aliye ndani yao ndiye awatiaye nguvu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka kuongea na niongee na wewe nikuambie ya kwamba kuna mambo ambayo iko mbele zako imekuwa kizuizi kwa miaka mingi, imefanya maisha yako yakwame kuendelea, imefanya maisha yako yasiweze kuenda kiwango kingine, imefanya wokovu wako usiweze kupita from point A to point B, umefanya maisha yako yasiweze kuendelea kutoka mahali ulipo na kwenda kiwango kingine.
Amen. Amen. Amen.
Lakini maandiko imetuelezea vitu mbili, ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza yale mambo hatuwezi, na kuna jambo lingine ambayo yeye ndiye anatutia nguvu aliye ndani yetu ya kuendelea, kumaanisha ya kwamba hakuna chochote ambacho tutashindwa na kufanya tukiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba unapoendelea katika maisha yako na unapoendelea kulisikia lile neno, jaribu kuangalia nyuma, jaribu kutafakari maisha yako na uone ni nini kimekuwa block katika maisha yako na ili yasiweze kuendelea.
Yes. Amen.
Namba la tatu ni ya kwamba na ili tuweze kuvunja zile barriers ama zile vizuizi tumewekewa mbele zetu, tunafaa kuzivunja kupitia kwa imani. We break through barriers by faith.
Amen.
Tunazivunja, tunaziharibu kupitia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha kuna barriers ama kuna vizuizi zimewekwa mbele zako, pasipokuwa na imani, hata ukijaribu hautawezana nazo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kuna mambo utapatana nayo hautaweza kuyashinda kama hautaongeza imani yako iongezeke.
Amen.
Kuna mambo ambayo itakuzuia kuendelea kwa sababu imani yako ni kidogo ama hakuna. Haleluya.
Amen.
Nataka tusomewe Marko 11:23.
Marko 11:23.
Marko 11:23. Somee tu hiyo mstari mmoja. Marko 11:23 ambayo inaongea juu ya imani.
Marko,
Marko 11:23, somee verse 23 peke yake.
yes, nitasoma Marko 11:23 inasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amen.
Maandiko inatuchochea juu ya kuwa na imani, ya kwamba tukiwa na imani tunaweza kuamurisha mlima toka hapa na ukatupwe baharini, na kama utaamini inatendeka. Hiyo inamaanisha ya kwamba ukiwa na imani unaweza fanya yale mambo ambayo kwako ukiangalia haiwezekani. Ukiwa na imani unaweza kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Utakapojua kuna kizuizi cha imani kimewekwa mbele zako, unakivunja na unainua imani yako na ili ukaweze kusonga na mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebrews 11:13, hiyo si hatutasoma. Hebrews ama Waebrania 11:6 inasema ya kwamba it is impossible to please God without faith. Amen.
Hallelujah.
Yaani bila imani hauwezi ukampendeza Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu imani ndiyo inafanyanga mambo yako yakaweze kufanyika vile wewe unataka yakafanyike. Ukiinua imani yako, kama kuna kizuizi kilikuwa kimewekwa mbele zako, utaweza kukiamurisha. Wewe kizuizi ya shida, ninakuamurisha kwa jina la Yesu, na ninainua imani yangu toka kwangu kwa jina la Yesu, na kizuizi kinatoka, na wewe unaendelea na safari, unaacha kukwama mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo point ya barriers of faith ni kumaanisha ya kwamba tumewekewa vizuizi za kutoendelea na mbele kwa sababu imani yetu ni haba ama hata hakuna hata kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutakapoinua imani yetu, tutakapoenda kiwango kingine cha kuinua imani, unaweza niuliza imani ni nini? Imani unaaminingi kupata kukuwa na kitu kile ambacho hauna. Unajaribu kuangalia ukiwa tajiri mkubwa sana na saa hiyo hauna mpaka baiskeli. Haleluya. Huwa nafurahishwa na Mwende. Mwende anaonanga akiwa na duka kubwa sana na hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Imani, unaona ile kitu ambacho unatamani, unakishika kana kwamba uko nacho hata kama hauna. Unakishika katika angani, unakipokea, unakimiliki na ili kikaweze kuachiliwa, na unaamini ya kwamba uko nacho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jambo la nne ni ya kwamba, nasema nataka kuongeza pointi 5 ili niweze kukuelezea kwa haraka. Jambo la tano ni ya kwamba how victory over limitation, ya kwamba kuwa na ushindi katika vizuizi. Have victory over limitation, kuwa na ushindi katika limitation ama katika zile vizuizi ambazo umewekewa. Mchungaji, nisomee Romans 8:37. Romans 8:37.
Romans 8:37. Warumi 8:37
Romans 8:37.
inasema, lakini katika mambo hayo yote
Lakini katika mambo hayo kuna moja imebakia.
yote, hapana, yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hivyo Yesu ambaye ako ndani yetu alitupenda, tunashinda vitu vyote kupitia kwake yule ambaye alitupenda. Kwa hivyo ni kumaanisha zile vizuizi ambazo tumewekewa mbele zetu, tunafaa kujua aliyetupenda ambaye ni Yesu na ako ndani yetu, anatusaidia na anatubeba tukaweze kuwa na ushindi kwa mambo yote.
Amen.
Haleluya! Kwa mambo yote bila kubakisha chochote.
Amen.
Ni nini hicho umejibakishia? Unasema anga hii haiwezekani, wacha nikae hivyo. Haleluya!
Amen.
Maandiko imetuambia kwamba kwa vitu vyote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwa yule aliyetupenda ambayo ni Yesu Kristu.
Amen.
Haleluya. Nisomee 2 Corinthians 10 verse 4 and 5 kwa haraka.
Amen. Wakorintho wa pili, barua ya Korintho wa pili
Wakorintho wa pili 10:4 mstari wa 5.
14:15 inasema, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu,
Kwa maana mambo
yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukurani izidishwe na Mungu atukuzwe.
Umenisomea verse?
Verse 15.
No. Verse 4.
Second Corinthians
4, 10, 4.
oh, 10
Unasikia ile kitu unasoma sio kile nataka.
10:4. Okay, pole sana. 10:4 nasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Kwa maana silaha zetu za vita sio za nini?
sio za mwili, za mwili,
Sio za nini? Sio za nini mchungaji nyamaza, sio za nini?
bali zina uwezo katika Mungu,
Bali zina uwezo katika Mungu.
hata kuangusha ngome.
Hata kuangusha, kuangusha, kuangusha vizuizi vyote.
Ngome. Imeisha.
Umesoma mpaka 5?
Oh. Verse 5. Aha. Verse 5 inasema, tukiangusha mawazo
Tukisikiza, tukiangusha mawazo
na kila kitu kilichoinuka,
na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho
kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ndio gani? Elimu ya Mungu ni ile amepurpose ama kile ambacho amesema juu yako. Nayo hii nguvu zingine tumeambiwa zinazoinuka kupigana na elimu ya Mungu juu yako. Tukaambiwa ya kwamba tumepewa silaha za kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa hatupiganangi kwa nguvu zetu, bali tunapigana kwa maroho ambayo imeinuliwa kupigana nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama tunataka tushinde na tuondoe vizuizi katika maisha yetu, tunafaa kujua ya kwamba sisi ni washindi ndani ya yule aliyetuita.
Amen.
Kitu ya kwanza, unajitabiria kuwa mshindi.
Amen.
Unajitangazia kuwa mshindi. Unatangaza kuwa wewe ni mshindi katika maisha yako. Na pointi ya tano ambayo ndio ya mwisho, by God's power in you removes limit.
Amen.
Ya kwamba kwa nguvu za Bwana zilizo ndani yako zinaondoanga vizuizi. By God's power in you removes limits. Kwa nguvu za Bwana zilizo ndani yako zinaondoanga vizuizi katika maisha yako.
Vizuizi. Amen.
Nisomee Ephesians 3 verse 20.
Waefeso 3:20 inasema,
Yes.
Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ajabu mno,
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo
mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kwa yeye yule ambaye anafanyanga mambo zaidi ya kile tumeitisha na kile tunaweza dhania kupitia kwa nguvu zake zifanyaye kazi ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Nisomee Zakaria 4:6. Zakaria 4:6.
Zakaria 4.
6.
Aya, Zakaria 4:6 inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, Kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana,
Akajibu akaniambia akisema, Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu simama na miguu yako. Jinyooshe kidogo, jinyooshe kidogo. Jinyooshe kidogo. Jinyooshe tu kidogo. Simama tu, jinyooshe kidogo. Sitaki uende nyumbani bila kupata neno. Nitakuuliza sana tulisoma nini. Jinyooshe tu kidogo. You just breathe in and out, alafu keti chini. Tunaweza keti chini. Amen. Tunaongea juu ya kuvunja vizuizi katika maisha yetu, na maana ya kuvunja tunaweka rekodi. Wewe uko tayari kuweka rekodi katika maisha yako? And by the way, mpaka hapo umefika, kuna rekodi umeweka? Kuna rekodi umeweka? Hebu inua mkono kama kuna rekodi umeweka kwenu na katika maisha yako. Unasikia kabisa kuna rekodi mimi nimeweka katika maisha ya kwamba hakuna mwingine, kukiangaliwa hakuna mwingine amefanya kama hiyo. Inua mkono wako. Haleluya, haleluya. Nitakuona kila mtu aniambie yake, nijue ni unaweza kuwa umeweka rekodi ya uovu. Unajua hata hiyo ni rekodi. Unaweza kuwa ile rekodi umeweka ni kitu kikubwa ulifanya kuharibu maneno, ukavunja rekodi. Haleluya. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ametupea lile neno. Maandiko imetuambia ya kwamba sio kwa nguvu zetu, lakini kupitia kwa nguvu za Bwana na kwa Roho yake yeye atuwezeshaye tunaweza vunja vizuizi ambazo zimewekwa katika maisha yetu. Tukiangalia maisha yetu, tukitafakari mahali tumetoka na mahali tunaenda, tunaona mambo mengi ambayo haikai vile ambavyo tungetarajia yakawe. Tunaangalia maisha yetu na tunayaona vile yalivyo, sio vile tungetarajia yakawe. Wengine wakati waliokoka, kuna jambo ulitarajia likafanyike kwa sababu umeokoka, lakini mpaka siku ya leo haijawahi fanyika. Katika maisha yako kuna mambo unatamaningi sana ifanyike, lakini unafanya juu chini, unapata haujafaulu. Na ndiposa tunaongea juu ya vizuizi. Nani huleta vizuizi? Vizuizi aliyezileta ama yule ambaye huleta ni shetani, ambaye anatumianga watu, anatumia maadui, anatumia watu walio karibu nasi kutuwekea vizuizi na ili tusiweze kuendelea. Na shetani akiwa anatumia mmoja ambaye anatuma katika maisha yako, anakuja na kuwekea kimbaria kikubwa ambacho ukijaribu kuvuka mpaka unapata uwezi. Wengine watu wamejaribu kufanya mambo imeshindikana. Wengine watu wamejaribu kuomba imeshindikana. Wamejaribu kufanya jambo fulani haijaingiana. Ni kwa nini? Kwa sababu kunazo vizuizi ambazo zinanena katika maisha yao, ambazo zinazuia maisha yao yasiendelee na yasipande kiwango kingine.
Amen.
Lakini kupitia kwa ile neno ambayo tumenena pale katika hizo pointi tano, ni ya kwamba tunafaa kuelewa ni kizuizi gani ambacho kiko katika maisha yetu.
Amen.
Tunapokielewa ni kizuizi cha aina gani kile kinakufanya ukae katika magonjwa, kile kinakufanya ukae katika kilio, kile kinakufanya ukae katika ukosefu, ukae katika umasikini, ukae katika kuonewa, ukae katika kilio, ukae katika maisha ambayo sio yako. Ukielewa ni kizuizi cha aina gani, unaingia katika maandiko na unatangaza kama vile tumeambiwa ya kwamba katika Mathayo kunaye Mungu ambaye La Yesu ninatangaza na hili block likaondoka katika maisha yangu, na unaona linaondoka.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unarudi unaambia Mungu, kwa nguvu zako wewe mwenyewe hauwezi. Unaachilia nguvu za Bwana, kwa sababu Philippians imetuambia I can do all things through the Christ who strengthened me. Kupitia kwa huyo Yesu ndiye akutiaye nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukijua unaye akutiaye nguvu, hautaangalia shida ikiwa mbele zako ukose kuiamurisha ikuondokee.
Amen.
Na maandiko imetuambia ya kwamba ukitaka kusonga na mbele ni lazima ukajue imani ni kitu cha dhamana katika maisha yako.
Amen.
Lazima ukaelewe, bila imani huwezi ukapendeza Mungu.
Mm.
Na tukasema imani unaitanga zile vitu hauna kana kwamba uko nazo. Wale ambao wanatarajia kama brother wetu Kevin, unaanza kuitana kana kwamba uko na yeye karibu. Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanataka mabiashara makubwa, unaanza kuita biashara kubwa kana kwamba uko nayo, hata kama hauna na una mpaka capital.
Amen.
Unaanza kuipea mpaka jina, my general shop ambayo inaitwa God's Mercy, unaiita kwa majina hata kama hauna.
Yes. Yes. Amen. Hey.
Unaanza kuitabiria, unaangalia boma yako, unaona mambo inaharibika, unainua imani na unaanza kusema huku kwangu ni amani ya Bwana, huku kwangu kumejaa amani ya Bwana, na kila mmoja ako na furaha katika boma yangu, hata kama mambo imeharibika vile mbaya.
Amen. Amen. Yes. Hey. Amen. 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 Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unainua imani, unainua imani, unainua imani.
Amen. Imani. Imani.
Nasema unainua imani, nasema unainua imani.
Amen. Amen.
Inua imani yako mpendwa, inua imani yako mpendwa.
Amen. Amen.
Usikuwe na imani ya baa. Imani ndio itafanya utoke katika ile hali huko, ukitangaza kwa nguvu za Bwana ambaye anakutia nguvu na ambaye anafanyanga mambo iwezekani kwa macho ya mwanadamu, anaingia na anatenda na akatuondolea vizuizi vyote.
Yeah. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiinua imani yako, kitu ya kwanza utajua ya kwamba unampendeza Mungu, kwa sababu bila imani huwezi ukapendeza Mungu.
Eh. Mm. Amen. Mm. Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu hata huyo Mungu unamwamini kwa imani.
Mm. Amen. Yes.
Haujawahi patana na yeye kwa barabara, ama ushaitembea kwa kutana na Mungu kwa barabara, ama ushai kukutembelea kwao kwa meza mkakula githeri na yeye.
Eh. Bado. Mm-hmm.
Haleluya. Una imani ya kwamba huyu Mungu ako hata kama sijaimuona.
Amen. Yes. Amen.
Imani, mama wangu amuka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nasema ya kwamba imani ni jambo la maana katika maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua imani yako mpendwa, upendeze Mungu. Inua imani yako uende kiwango kingine. Inua imani yako uweze kuamurisha mambo ambayo imekwama katika maisha yako.
Amen. Amen.
Utaiamurisha kwa imani na kwa imani itatendeka.
Amen. Yes.
Unajua wengine walizoea kukaa na hali, yaani ukazoea kuikala na undu no kawita thina wakwa. Haleluya. Unaanza kuandress, unasema mimi hii kashinda yangu, mimi hii ni shinda ya kwetu, mimi kwetu kuna kuanga hivyo, mimi watu wa kwetu wanakaanga hivyo, mimi kwetu hatuwezi tukafanya hivi, mimi kwetu hakuna mtu ashainunua ngari, mimi kwetu hakuna mtu ashaitajirika, mimi kwetu tunakaanga katika maisha haya. Siku ya leo nimekuja kukuambia, ondoa hiyo mawazo, inua imani yako ya kuamurisha mambo ambayo hutaki katika maisha yako, na unaikataa na unaiambia kunaye aliye ndani yako ambaye anakutia nguvu kwa mambo yote. Kwa hivyo kwa mambo yote unakataana nayo na unaiamurisha ikashindwe, na unasimama kwa imani kuendelea na kuvunja mipaka na kusikia vitu zako na kujishikia na kuingia kwa position yako kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Tunapoongea juu ya kuvunja zile vitu ambazo zimewekewa, ni wewe utavunja na mdomo wako. Haleluya. Na kwa imani na kujua kwamba kunaye Mungu ambaye anakutia nguvu.
Na kujua ya kwamba kunaye Mungu wa mambo haiwezekani, yale kwa mwanadamu haiwezekani, yeye anawezanga. Mpendwa, unaangalianga mambo ingine, unasema wacha hii ikae, kwa sababu mchungaji mwingine alishindwa, hata mwingine aliniombea akashindwa. Nimekuja kukuambia hayo mambo ni Mungu peke yake ndio anaweza. Mwanadamu anaweza shindwa, lakini Mungu wetu hawezi akashindwa. Anajuanga mawazo yako, anajuanga fikira zako, na yeye huwa habahatishi, anajua kile ambacho unahitaji katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa mambo haiwezekani. Huyo ndio tumeambiwa na Yesu akasema akinena na wanafunzi wake. Kuna watu ambao waliweza kujua kuna vizuizi zinawazuia, wakaziondoa katika maisha yao na wakavunja rekodi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walijielewa wakajua ya kwamba kuna vizuizi ziko katika maisha yangu na ninahitaji kuziondoa ili nivunje rekodi katika Biblia. Na mmoja ni kwamba Noa alitangulia. Haleluya. Noa alitangulia akavunja rekodi. Haleluya. Noa akawa katika kizazi kile ambacho watu walikuwa wameharibika, wanafanya vile wanataka, wanafanya uovu, wanaabudu miungu, wamekataa sheria za Mungu na wanafanya kulingana na hekima yao na mawazo yao. Lakini Noa akasimama na akasema ya kwamba hatafanya kama wao. Akasema ya kwamba sitafanya dhambi, sitachukiza Mungu, nitaenenda na njia za Mungu. Genesis 6:9. Hiyo utaandika. Sijui kama kuna haja ya kusoma, mchungaji, ukifika pale unaweza nisomea.
6:9
6:9.
Inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
6:9. 9 verse 9.
Yes. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Alikwenda pamoja na Mungu.
Yes.
Alikwenda pamoja na Mungu katika vizazi zake, alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Ni kumaanisha anje, Noa aliangalia na akajua kunazo vizuizi zitamzuia kuona Mungu. Nazo zile vizuizi zilikuwa vizuizi za dhambi. Na yeye akaamua, nami nitakaa maisha ambayo sina lawama mbele za Mungu. Akakaa maisha matakatifu, na maandiko inatuambia kwamba he found favor before the eyes of the Lord. Aliweza kupata kibali mbele ya macho ya Mungu, kwa sababu Mungu aliweza kumuita na akamwambia, enda utengeneze safina na ili ukaweze kunusurika katika maji mengi, kwa sababu ninakuja kumaliza dunia. Haleluya.
Amen.
Noa akaweza kuvunja rekodi katika kizazi cha wakati ule. Wale wengine wote wakakufa, akabakia peke yake. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mambo unaweza jua ni mabaya katika maisha ya watu vile wanafanya. Unaweza kuenena na kikundi cha watu na unaona kile kitu wanafanya sio kizuri. Katika familia yenu unaweza angalia mambo vile inafanyangwa na unaona hii jambo sio mzuri. Na wewe unaamua kwa moyo wako, hata kama Mbaito wanafanyanga hii, mimi sitafanya hii, nitafanya kile ambacho kinapendeza Mungu, kwa sababu baada ya kufanya hicho kinapendeza Mungu, unahesabiwa haki mbele za Bwana na unaweza tumika kama generation ya Noa. Alibakia akiwa peke yake pamoja na watoto wake na wake wa watoto wake, na akanusurika, wale wengine wote wakaangamia, kwa sababu ya kujua kizuizi kilichokuwa mbele yake ni dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, usikubali dhambi ikawa kizuizi cha baraka zako. Usikubali dhambi ikakuzuie kuendelea. Usikubali dhambi ikafanya umalizwe na Mungu. Usikubali dhambi ikakuzuie kuachieve ama kupata matarajio ya Mungu katika maisha yako. Tunaona mwingine ambaye ni Abraham. Abraham, utaandika tu, hizo zingine sitasoma. Utaandika Genesis 15 verse 6.
Na Hebrews 11:17 and 19, utaona ya kwamba Abraham aliweza kuamini Mungu na akaweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Abraham aliweza kuja akaitwa na Mungu na akamwambia kwamba atamfanya a generation ama atamfanya kizazi kikubwa katika maisha yake. Na wakati huo Abraham hakuwa na mtoto hata mmoja, lakini aliweza kwa imani kupokea ile prophecy na akaweza kukimbia nayo na akangojea Mungu mpaka ule wakati Mungu aliweza kukuja na kumbariki. Na wakati aliweza kutaka kuenenda pamoja na huyu Mungu, Mungu akamwambia, toka kwa watu wenu, toka kwa ukoo wenu, nikuonyeshe mahali ambapo utaenda, mahali ambapo hakuwa anajua anaenda wapi. Amen.
Amen.
Na Abraham, kama kuna maandiko, hakuna mtu mwingine tunaona aliambiwa na Mungu toka uende. Wale wengine ndio walikuwa wanajiambia watoke, kama familia ya Naomi na Ruth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao ndio walijiambia tutoke hapa twende pale, lakini Abraham akaambiwa na Mungu, toka enda kwa nchi ambayo nitakuonyesha. Na Abraham akajua ya kwamba kupitia kwa hiyo atapokea kibali mbele za Bwana. Na siku ya leo aliweza kuvunja rekodi. Hakuna mwingine ambao tunasomanga kizazi chake kama Abrahamu, mpaka kizazi cha wokovu kimetoka katika hiyo lineage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kufanya mambo ambayo ukiangalia ni ya kitofauti sana na wale wengine. Mwingine tunaona katika maandiko, tunaona Joseph ambaye alipita mtihani, akawa faithful in all the trials zile alipatana nazo, akaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaweza kushinda zile trials zote alikuwa amepatana nazo. Akasema afadhali nikimbie bila shati, lakini nisiaibishe Mungu wangu aliyeniondoa mahali nilikuwa nitupwe katika shimo nikufe, na akaweza kunileta huku. Afadhali nisimwaibishe, lakini nitumikie huyu Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Na hapo Joseph akaweza kunusurika. Naweza nakili tu Genesis 39 verse 9, utaenda kujisomea. Mwingine tunaona Musa. Musa aliweza kuwa ana lead with humility. Musa akawa mtu mnyenyekevu mbele za Bwana, akaenenda kulingana na njia za Bwana. Mungu akamwangalia na akaona huyu peke yake ndiye ninaweza tumia kuokoa kizazi ambacho kinaishia katika mikono ya Farao, na akaweza kutumika. In Numbers 12 verse 3 inasema ya kwamba now Moses was very humble man, more humble than anyone else on the face of the earth. Hakuna mwingine alionekana mnyenyekevu kama Musa. Musa akaacha rekodi ya kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha rekodi ya kuwa mnyenyekevu. Joseph akaacha rekodi ya kupita mitihani, naye Abrahamu akaacha rekodi ya kuwa baba wa mataifa kwa imani, naye Danieli akaacha rekodi ya kuwa man of integrity. Kukatafutwa, kukaangaliwa ni nani vijana katikati ya wale wa Jew walikuwa wamekunja mahali kule katika umateka wanaweza tumika. Danieli akawa mmoja wao, akaangaliwa akaona ni kijana aliyekuwa na hekima, aliyekuwa anamwogopa Mungu. Daniel 6 verse 4 unaweza jisomea kwa wakati wako. Na mwingine naendelea kumalizia kwa haraka ni Paulo. Paulo alimalizia strong. Haleluya.
Amen.
Paulo alimalizia kwa nguvu. Aliweza kupigana vita vya imani, akamalizia kwa nguvu, akaacha rekodi ya kumaliza kwa nguvu. Naye Yesu Kristo akasili all. He was a perfect example kwetu sisi zote. Bwana Yesu asifiwe. He was perfect example kwetu sisi zote. Hakuna mwingine aliweza kushinda vita kama vile Yesu aliweza kufanya kupitia kwa msalaba. Pigia Bwana Yesu makofi. Simama kwa miguu yako. Yesu.